Aprili 7 ni siku ya kumbukizi ya muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar na aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Kiongozi huyu ana mengi ya kukumbukwa, kwani alipigania maslahi ya Wazanzibari katika sekta zote ikiwemo elimu, afya na miundombinu mbalimbali ili kuhakikisha Wazanzibari wanaishi maisha bora na yenye amani. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameungana na wananchi pamoja na viongozi wa dini na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika dua ya kumwombea hayati Karume.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، آمين.
Naye Sheikh Yusuf Ramadhani Ali ametoa mawaidha katika dua hiyo. Pia amewataka viongozi kumuenzi Sheikh Karume kwani yeye ndiyo muasisi wa nchi hii.
Kulikuwa kuna jambo, bila shaka utajua huu mji uliasisiwa kwa neema na baraka. Kulikuwa kuna jambo katika mji huu, mtu akiokota kitu anakipeleka mwenyewe kukisarenda pahala. Wapi umeona duniani? Sallu ala nabi. Sasa ukiingia katika mji huu utajua umeingia katika mji wa baraka na neema. Nani muasisi wake? Si mwingine Sheikh Abeid Amani Karume. Wanadamu hufuata njia za yule alioachwa za kheri. Sote mashahidi, nimetembea baadhi ya nchi chache tu duniani. Neema hiyo mimi na nyinyi, labda nikitoka hapa mniambie sehemu fulani ipo, utaipata hapa katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tabu hata katika nchi baadhi za Kiislamu pia huwezi kupata kwa mtu aokote donge la dhahabu alichukue mwenyewe, amuogope tu Mungu basi, asimuogope mtu mwingine, alipeleke pahala ikisha litangazwe. Lazima tukasawia hadithi ya Mtume, udhkuru mahasina mautakum wa kufu anna. Haya ni moja katika mambo mema yaliyoasisiwa hapa katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na mzee wetu ambaye mpaka leo tunamkumbuka na tutaendelea kumkumbuka.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi walioshiriki katika dua hiyo wameeleza juhudi na maendeleo makubwa yaliyoachwa na hayati Sheikh Abeid Amani Karume.
Labda wajibu wetu sisi kama viongozi ambao tuko sasa hivi katika uongozi, lakini Mheshimiwa marehemu ndio alioasisi taifa hili. Kwa hivyo aliweka misingi imara kuhakikisha kwamba Zanzibar inafika sehemu kuondokana na kile ambacho kilichotokea kikasababisha mapinduzi, kwamba wananchi walikuwa wanyonge, kulikuwa kuna umaskini uliokithiri, ajira kwa hususan kwa Waafrika zilikuwa hazipatikani, lakini kulikuwa kuna matabaka ya kupata hata huduma muhimu zikiwemo za afya pamoja na elimu. Sasa sisi ambao tupo hapa tunaendeleza yale ambayo yeye alikuwa ameyaondosha, ameongoza kuyaondosha. Kwa mfano alikuwa anataka kuhakikisha kwamba umaskini wa Zanzibar, Wazanzibari unapungua, na kila mtu ana kitu cha kufanya kazi.
Sisi wajibu wetu ni kufata nyayo yale mambo ambayo alifanya Mzee Karume tarehe 12 Januari 64 kwenda kutangaza kwamba sasa tuna Zanzibar mpya, Zanzibar ambayo haina ubaguzi wa aina yoyote. Akavunja vilabu vya watu wa makabila hapa, akatuambia kwamba Wazanzibari wote ni kitu kimoja. Tuendelee na yale, tuendelee na azma ya mapinduzi, azma ya mapinduzi kwamba binadamu wote hapa ni sawa, bila kujali dini zao, bila kujali kabila zao, bila kujali umri wao. Kwa hivyo usawa ule tumeundia na katiba. Kwa hivyo hili jambo si jambo dogo kwenda kuanzisha nchi mpya. Wajibu wetu ni kuendeleza hilo.
Wito wangu kwa viongozi wa taifa hili, miaka 51 isibaki kuwa historia tu kwa Wazanzibari, bali iwe ni siku muhimu Ya kujivunia kwa yale mazuri yaliyoachwa ili kuendelezwa na viongozi wa sasa. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.